Asante sana. Ndugu waandishi wa habari, mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu na mkapata nafasi ya kutuhabarisha kuhusu hili lililotokea hapa. Tuko katika mtaa huu wa Kongo na Mchikichi, mtaa ambao tumepata madhara ya jengo kuporomoka. Na jengo hili ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa kuna maduka, kuna mizigo, lakini zaidi pia kuna watu. Mpaka muda huu, ndugu waandishi wa habari, watu ambao tumekushachukua tumewapeleka katika hospitali yetu ya Muhimbili ambapo sasa wapo wanaendelea na matibabu. Na kuhusu taarifa za kiwango gani cha majeruhi, idadi ya majeruhi na kama kuna vifo vya watu ambao wamepatikana kutokana na hilo, tutaendelea kuhabarishana. Lakini mpaka muda huu hali ya usalama katika eneo hili ni kubwa, na ni waombe wafanyabiashara wote pamoja na ndugu na jamaa wote ambao rafiki zao na ndugu zao wapo katika jengo hilo, tuendelee kuwa na subira. Mpaka muda huu tumefanya jitihada za kuleta mitambo ambayo nyie mwafahamu, greda au excavator huwezi kuipitisha barabarani, ni mpaka ubebe kwa Robert. Robert ni gari maalum linalokuja na mitambo, na kwa mantikio muda huu tunapozungumza ipo karibu kwa ajili ya lengo la kuja kusaidia maokozi. Lakini pia ni watoe pia wasiwasi wananchi wote kwa ujumla kwamba polisi kazi yao ni kulinda amani iliyopo katika maeneo haya. Kurescue ni kazi inayofanywa moja kwa moja na watu maalum. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuwa na usikivu, tuendelee kuwa na ustahimilivu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole za dhati kabisa kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wamepata majanga yao, ama kwa kupotelewa na mizigo yao au ndugu na jamaa zao kupata majeruhi, hata mwenye majengo. Nitoe rai kwamba muda huu si muda wa kulaumiana ya kwamba nani amesababisha hili. Sasa ni muda wa kuokoa wenzetu ambao jengo hili na underground tunaambiwa kwamba wapo pia watu ndani. Kwa baada ya muda tunaweza tukafika hatua ya kutoa taarifa sahihi kuhusu sasa wangapi wamepatikana wakiwa hapa chini, wamepatikana wakiwa na hali gani, je, wangapi wamefikishwa hospitali, wangapi wameruhusiwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa naomba ndugu waandishi wa habari tuhitimishe kwa taarifa hii rasmi kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama hapa mnapotuona, niko mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya, vipo vyombo vya ulinzi na usalama, zipo kamati za usalama za mkoa, kamati za usalama za wilaya. Tunaye Profesa Janabi kutoka hospitali ya Muhimbili ambaye ndio mkurugenzi pale kwa ajili ya kubeba majeruhi walioko hapa. Tunazo ambulance na kila kitu. Kwa hiyo naomba sana isiwe muda wa kulaumiana kwanza, mpaka hapo tafiti zitakapoanza rasmi kwa haraka tuweze kubaini chanzo cha tatizo. Kwa sasa tukibaini chanzo cha tatizo bado haitatusaidia kwa muda huu. Muda huu ni wenzetu wanatokaje. Wakishatoka sasa huko tunaanza na hatua za awali za kuangalia nini hasa kilipelekea hayo.
Inatosha hapo. Basi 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 basi, poteza basi, utawaumiza. Huyo anatoka huyo. Oh. Mali usitoe, wewe toka wewe, mali usitoe.
Kinachoendelea hapa ni jengo moja ambalo lipo mtaa wa Kongo na Msikiti lilodondoka. Limedondoka kwenye, limeshuka kwenye muda wa, limedondoka, nasema naweza kusema limedondoka kwenye muda wa saa moja. Sasa wengi vijana ambao wanafungua maduka wanafungua saa 12, saa 1. Sasa wakati linadondoka mle ndani kulikuwa kuna wafanyabiashara, kulikuwa na watu wateja wananunua bidhaa na kuuza bidhaa. Sasa jengo lilipodondoka mida ya saa 1, Mjini watu wamekuta wamejaa saa 2, saa 3. Mimi nilipofika saa 3 nakuta tayari jengo lishadondoka, lakini limedondoka, hakuna kinachoendelea chochote. Sisi tulivyofika pale, wananchi tukaamua sisi wenyewe kwanza kufanyaje, kufanya kazi yetu, kwanza kuhamisha vifurushi, kuhamisha mizigo, kuhamisha kila kitu pale ili tupate angalau upenyo wa kuwatoa ndugu zetu. Mle ndani watu wapo wengi sana. Wapo wafanyabiashara, wapo wateja, wapo wageni walikuwa wananunua biashara, kwa sababu ilikuwa ni jengo sana lina maduka, afu lina floor ya kwanza maduka, floor ya pili maduka, afu floor ya tatu lina store. Jina langu naitwa Abel Kapalata.
Yaani zimamoto wamefika, zoezi linaendelea, wanafanikiwa.
Zimamoto nafikiri walichokuja nacho sana, wamekuja na mitungi ya oksijeni kwa ajili ya kuwasaidia wale watu ambao wapo ndani, lakini hakuna kinachoendelea. Muona magari yamesimama hapa, hakuna kinachoendelea. Wanasema wataalamu wapo ndani, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo si raia wenyewe tumejitahidi kufanyeje kuwatoa ndugu zetu, lakini tumefanikiwa mpaka sasa hivi nafikiri tushawatoa karibia 8.
Hata huyo mzima.
Tumalize jengo hili tukahamia hili. Wote shuka chini. Alafu tunataka hizi njia ziwe wazi, magari ya uokozi yanakuja. Hii barabara iwe wazi, wote tokeni hapa na pale juu. Hii barabara iwe wazi. Taratibu tuondoke. Tunataka tufanye kazi na sio kazi ya kupiga. Narudia. Wote.
Bado tuko hapa katika eneo hili la mtaa wa Mchikichi na Msimbazi, na kama unavyoshuhudia kwamba ni askari wa jeshi la polisi Tanzania wakiwa wamewasili kwa ajili ya kuja hapa kuongeza nguvu katika swala zima la uokozi. Na kama unavyoshuhudia, hizo ni shangwe ambazo zikihanikiza ujio wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ. Nao wamefika hapa kuja kuangalia ni namna gani ambavyo shughuli hizi za uokozi zitakwenda kufanyika na kuhakikisha kwamba wale ambao bado wamesalia kwenye vifusi wakiwa hai wanakwenda kuokolewa, na kama kuna miili ambayo tayari imeshaaga dunia, basi miili hiyo iweze kuondolewa katika hali ambayo ni salama zaidi. Kama ambavyo unavyosikia shangwe la wananchi ama wananchi wakionyesha kwamba namna ambavyo wamefurahiwa na Ujio huu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kujiunga na timu nzima ya uokozi ni kama unavyoweza kusema kwamba hakika hiki ni kitendo cha kizalendo kilichoonyeshwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.